Yes, bana, tumeshuhudia performance kali sana ya muda mfupi, lakini vibe la watu ambavyo namna ambavyo walikuwa wakipokea wakiimba na wanetu kikweli ilikuwa ni amazing sana, lakini pia energy ya Mabantu ilikuwa ni ya kutosha sana. My big brother, mambo ni vipi?
Kama kaniaje?
Kutoka mwingi.
Alhamdulillah bro.
Dakika za performance zilikuwa chache sana, lakini inaonyesha kiasi gani kama mlikuwa mmepania, ndugu zangu.
Na hapana, la, unajua sometimes love ya mashabiki ikiwa kubwa, energy ya show na kila kitu kinaonekana kama kimepaniwa, ushansoma, but sisi tuwashukuru tu mashabiki zetu cause wao ndio wameifanya hii show kuonekana kubwa. As you see ulikuwa unaona ni show ya protocol, ushansoma, lakini vibe ilikuwa noma. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni love tu ya mashabiki wetu kwetu inakuwaga tu kubwa always hivyo.
Kuna namna yote hizi show za protocol waga zinawapa pressure labda?
Hey, of course, kwa sababu ni show ambazo unapaswa uwe na akili zako timamu, unajua zena kama umepata nafasi ya kusikiza mziki wa Mabantu, mziki wetu umekuwa ni mziki wa maneno ya kuchangamka, unajua, but alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu nao tumekuwa like buffet. Mziki wa Mabantu ukiingia humo ndani kuna nyimbo za gospel, inspiration songs na tofauti tofauti. That's why zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona Mabantu wakipata nafasi kwenye shows kama hizi. Ushasoma za mheshimiwa mbele una perform mbele ya mheshimiwa Makonda au sio Mheshimiwa Mogero, ilikuwa ni ngumu kwa before kwa sababu nyimbo zetu zikianza tulikuwa si wanapenda kumaanisha, unajua zile. But alhamdulillah tulisoma hivyo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu nao kila kitu kina change na watu wanapata buffet kwenye mziki wa Mabantu.
Kwenye hizi show za protocol labda waga inachukuaga muda gani kuandaa playlist yenu, ama kuna playlist ambayo ipo kabisa kwa ajili ya performance ama show kama hizi ambazo viongozi pia hapo?
Tunamshukuru Mungu kama alivyosema ndugu yangu kwamba ukiingia katika library yetu ya nyimbo utakutana na buffet ambapo unaweza ukajichagulia chochote. So huenda kwa picha ya nje ikaonekana Mabantu ni wasanii na mafano wanaimba vitu fulani, lakini na imani tuna hizo nyimbo ambazo tunaweza tukaperform hata bungeni sehemu yoyote ile. Yeah, so huaga tunazingatia hilo katika kila utoaji wetu wa nyimbo. Tunajua kuna shows kama hizi zitakuwepo, tuna playlist zake, na ndio maana katika nyimbo zote ambazo tulikuwa tumeplan kuperform nyimbo zaidi ya 7, lakini tumeperform nyimbo mbili tu, lakini katika nyimbo zote ambazo tungekuja kuperform sidhani kama ungesikia ukakasi wowote. So nafikiri hilo ni kitu ambacho tulikiandaa tokea katika utengenezaji wa nyimbo.
Hili ni swali muhimu sana kwa sababu you guys mmekuwa ni familia ya Mkubwa Fella na of course tunafahamu hali ya Mkubwa Fella na tumeona juzi Legends wameenda kumtembelea nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwenu, kuna namna mnashirikiana naye, mnamcheck, kwa sababu mara kadhaa nilisikia kuna baadhi ya wasanii na nini familia kama mmemkataa mzee wetu. Kuna namna wenyewe mnawasiliana naye, mnaongea naye?
Okay, swali zuri. Kiuhalisia licha ya sisi kutoka Mkubwa naye muda mrefu sana, ukweli ule yani msema kweli mpenzi wa Mungu, hatukuwa tuna mawasiliano direct na Mkubwa, lakini ni watu ambao ukisema ni hata kama una mawasiliano na Mkubwa unaona kabisa Mkubwa kama ana tatizo fulani, kwa hiyo ni rahisi sisi kumfikia. Ushansoma. Tulikuwa tunatoa yetu nafikiri toka turudi, tumerudi kwa sababu ya booking za show kama hivi na nini, ushansoma. Kwa hiyo lazima urudi Dar es Salaam na kuweza kuhakikisha unamaliza baadhi ya vipengele. So I hope hatuwezi kwenda mikono mitupu. Ushansoma, eh? Lazima ujiandae na imani. Sawa, inawezekana mtu akasema kuona tu sawa, lakini ni Mabantu sisi. So lazima tujiandae vizuri na tuna imani kila kitu kikiwa sawa tutaenda kumwona Mkubwa. Yaani nimeongea no nimeongea true, ushansoma. Kwa hiyo tunataka tujiandae madi tukienda tuwe, basi tuwe tumeenda kwa sababu, yani sio tumeenda tu kwa sababu mtu aone tu, na hata tukienda sidhani kama kuna mtu ataona kwamba Mabantu ameenda. Yeah.
Wewe ni familia kama ambavyo my brother hapa nimetoka kumuuliza, na naamini umekuwa kwenye mikono Mkubwa Fella, kuna mengi sana mmeshare mazuri, kuna ushauri pia. Tumpe maua yake kubwa, lipi zuri ambalo maybe unalikumbuka aliye kukufanyia ambalo unaishi nalo mpaka leo hii?
Nafikiri ni kile kitu cha kukutanisha watu ambao tumetoka mitaani na kila mtu ana makuzi yake na malezi yake, alafu kutufanya tumekuwa sehemu moja. Na imani hiyo imenijenga mimi leo, imemjenga ndugu yangu, imejenga kila mtu ambaye amepitia katika kile kituo. Hata kesho na kesho kutwa tunapoonana tunajionaga watoto ambao tumepitia pale, tunajikutaga kwamba kama bado tunaishi pamoja, kwa sababu ile respect ambayo tulikuwa tumetengenezewa na Mkubwa, ule upendo ambao alikuwa ametengenezea Mkubwa, na vipaji ambavyo amevikuza yeye, kwa sababu tulikuwa tumeenda Pale kila mtu ana namna yake ambayo ametoka nayo, lakini alitufanya kuwa kitu kimoja, alitufanya kuishi katika upendo na kujitegemea zaidi. That's why kila unayemwona amejiengua au alikuwa ametoka kwa Mkubwa Fella, na imani kwa asilimia kubwa ya wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hivi na ni Tanzania nzima ukizungumzia kwa wasanii. So nafikiri ni vitu vingi, amebadilisha maisha ya wasanii wengi, amefanya leo hii hata sisi pia tunaweza kulisha familia zetu. Ya, nafikiri yeye ndio ilikuwa ni chanzo, so ana alama kubwa sana kwenye maisha yetu kiujumla.
Clip yako moja inatembea sana kwenye mitandao, uko dogo dogo unaimba hivi vigoma vinapigwa na nini. Ni nini unakumbuka?
Kinachonikumbusha pale bwana, ile clip yangu, na nafikiri hata mtoto wangu akija kuona anaona alikuwa baba huyu inakuwaje? Lakini ilikuwa ni sehemu ambayo inanikuza vizuri katika mazingira ya sanaa tokea nikiwa na umri ule. Sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi, lakini nakumbuka niko kama niko darasa la sita la tano hivi. So fikirie ni kiasi gani nilikuwa na confidence ya kuishi na wakubwa wangu, na mdogo nilikuwa peke yangu nafikiri na Kani. So inanikumbusha vitu vingi na inazidi kunikomaza na kuendelea kuamini kama nimetokea kule na leo hii niko hapa, basi na imani kama leo niko hapa naweza nikawa zaidi hata ya vile.
Yeah. Kane nimalize nele hapa li muendelee na maisha nyingine. Ndugu zenu bwana wanawatania Stani Bakora na mwenzake Chey, chakato chaka udongo usoni mwekundu na nini. Kuna namna maybe waga zile zinawakata labda ama ule utani wa Stani Bakora na nini hauwatouch kwa namna yote.
Unajua ukitaniwa na mtu ambaye yuko serious ni rahisi ku catch, kwa sababu unajua kabisa huyu anamuelewa, ana akili zake timamu, ushansoma. Kwa hiyo mpaka amekuja kunifanyia hichi, huyu kadhamiria, unajua zile, kwa sababu sio na akili zake timamu. Lakini nakuhakikishia Stani hana akili timamu. Kwa hiyo automatic unajua kabisa huyu yani ananisema ni chizi, ushansoma. Kwa hiyo wewe ukianza kubishana na chizi, sio unaonekana yeye pia na chizi. Kaeni chini na Stani, muangalieni, au mpimeni ubongo wake, mtakuja kuna wakati ana miaka 6 alishai kuugua utindi wa ubongo. Akati ana miaka 6 alipata nini ya utindi wa ubongo. Walihangaika sana wazazi wake. Kwa hiyo yani yule anachokifanya sio kipaji, mkono kipaji, sio kipaji, yule ni taila.
Oh, asante sana.